Pastor Pius Muiru alikuwa anajaza Tononoka sana. Hiyo inafaa ujue. Sasa anaweza jaza. Hata hapa Jacaranda Muiru akikuja hawezi jaza. Pastor Ezekiel, mimi naweza sema kwa Pastor Ezekiel, wanasema ya kwamba yeye ni nabii. Na mimi sijapiga Pastor Ezekiel vita. Nimeongea kulingana na venye Paul Otuoma alienda kwake akamuombea. Yeye anasemanga akikuombea unapona. Otuoma sa alikufa ama Otuoma ni mzima?
Lakini si wote. Kwa hiyo unaponanga na imani yako.
Yeye tuna my friend, tunaonanga watu kutoka Burundi, Tanzania, Congo, Rwanda wanakuja kwa TV ya Ezekiel, wanasema walikuwa kwa hali ya kukufa, wakaombewa, wakapona. Number 2, Pastor Ezekiel mimi namhate kwa sababu mimi kuna wakati nilienda kwa Ezekiel nikamaliza huko almost karibu wiki moja, tukakutana na Ezekiel, tukapiga na yeye picha, tukaongea. Kuna video nilichukua kwake. Nikifika Mombasa nilikuwa nimepost hiyo video kwa Facebook yangu na kwa YouTube yangu, na hiyo video ilikuwa inasonga kusonga. Wanaitwanga nani hawa wanakuanga na karibu na PA. PA Ezekiel alinipigia simu on the spot, akaniambia pastor anasema ufute hizo vitu ama channel yako iende.
Wapi diff?
Uliambiwa hivi.
Nilianza kwa simu, ufute ama hizo vitu zako ziende.
Ongea naye.
Mnakumbuka Embarambamba? Embarambamba alichukua video ya Pastor Ezekiel akakata kidogo akapost kwa channel yake. Ilifanywa aje? Sasa alimhangaisha paka Embarambamba akavaa nguo ya skati ya mama akilia akasema nirudishie channel yangu. Na hiyo channel ilikuwa inalisha Embarambamba. Ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, kubali watu pia wakule na jina yako. Venye Raila Odinga hako, watu wengi wanakula na jina Raila Odinga. Hata mimi nakula na jina Raila Odinga. Hawa social media hawa, hakuna siku Raila amesema ati usinipost, toa hiyo video kwa channel yako. Ukiwa wewe ni brand, kubali kukula na watu. Mimi kama Nuru Okanga nianze kusema ati picha yangu nikiona kwa social media yoyote nitapiga strike, nitakuwa na hiyo roho gani?
So issue yako na Pastor Ezekiel ni ya Otuoma tu pekee.
Ana roho ya utu. Kando na Otuoma, ana roho ya utu. Roho ya utu ni ile kuonyesha kama Apostle Ng'ang'a. Apostle Ng'ang'a akileta hapa crusade, hawa watu wa social media wote wanakujanga hapa, wanachukua content, wanapost. Ng'ang'a hajai uliza mtu.
Sawa. Sawa, juzi pia Kanyari alipost video yenye nilifanya na wewe ukisema Goliath ni mjinga na hana akili na alidanganya ati aliambia Kanyari alimwambia anguke chini ili apewe pesa. Watu wakasema wewe unajaribu kujitafutia tu pesa. Pastor Kanyari si mtu mzuri, you are a beggar. Unaweza react aje kwa hiyo maoni?
My friend, hizo ni comment section na watu wanaweza ongea venye wanaongea, but mimi personally, I Nuru Maloba Okanga, nataka nikukumbushe wakati mtoto wangu alikuwa Kenyatta, niliingia hata Omoshi ndiye aliniconnect na Kanyari. Mmoja alipigia simu akaniambia Kanyari ako live. Mimi nikaingia live. Tukaongea na Kanyari kwa live, na I think hiyo wakati alinitumia Lion. Akaniuliza mtoto anaendelea aje? Akamwambia mtoto wako ako Kenyatta.
Na Lion ni 45,000.
Lion ni 45,000. Mtoto ako Kenyatta na kila siku inahitajika nikuwe na 10,000 ya dawa. Enyewe hiyo wakati nilipitia ugumu sana. Kila siku nilikuwa natumia 10 karibu 30,000. Tulikuwa naenda na huyu ndugu yangu Moshi kununua saa zingine madawa na yeye.
Na wewe ulipata pesa ukaniacha.
So Apostle Kanyari akaniambia kesho, ilikuwa Saturday, kesho ukuje kanisa, nataka nikuongelee.
Hakulipa na 10 bob. 700.
Nikatoka hapa mimi mwenyewe nikaenda kwa Pastor Kanyari, nikashiriki huko ibada, akanipatia dawa 30,000. Hizo ni chupa ngapi? Tatu. Nikapita direct mpaka kununua dawa. Kanyari tukaanza hapo. Mimi hata sina namba ya Kanyari, siwezi kudanganya niko na namba ya Kanyari. Tukaanza hapo hapo urafiki ya TikTok, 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 tunaongea ni tukaenda huko tena siku nyingine na Omoshi, lakini tukatoka haraka juu tulikuwa na mahali tunakimbia. Juzi Kanyari alikuja hapa akipatiana watu wa Jacaranda chakula. Akatuambia sisi na Omoshi, sisi si watu wa kupanga laini. Wacha atupee pesa twende tununue, kwa sababu tuko na familia, twende tununue chakula tukule na familia. Akanitumia 5000, Akatumia Omosh 5000. Mtu kama yani mtu akikusupport hata kama ni kidogo, inafaa uappreciate.
Sema ukweli.
Goliath wa Bungoma ni mtu hana akili.
Upafu.
Anafikiria urefu itamsaidia kutafuta pesa hapa Nairobi.
Mulu ya mujinga.
Huyu mtu mwenye amejiweka kwake, huyu anaitwa Musilia. Goliath na Musilia ni wajinga wawili wamekutana.
Yaani rumbi.
Watu wajinga wawili wamekutana.
Rumbi wawili.
Musilia kazi yake ni kupigia watu wake simu waende wamwage mahali takataka, aende apige content ya TikTok arudi. So mimi nilisema Kanyari hawezi kukuambia uende kwake uanguke akulipe. Hiyo ni uongo. Mimi nimeenda kwa Kanyari mara ngapi?
Ukweli.
Kanyari kwanza wakati anakuanga anaomba kule kwa madhabahu juu, kwa sababu kuna stairs. Kuna hapa watu wanasimama hapa chini na kuna pale juu mahali anasimamanga. Ashukange hapa chini, watu wanaangukanga wenyewe. Kama Goliath alikuwa na mapepo na Kanyari alitoa mapepo, aseme yeye urefu yake ndani mwake kulikuwa na pepo. Na hiyo I hope ingekuwa Apostle Ng'ang'a angechapa huyo paka kuwe mfupi.
Sawa. Sawa, kwa sekunde 10 tu, niliona juzi, swali la mwisho, nimeona juzi ukilia pikipiki yako imeharibiwa na mfanyikazi yako.
Unajua nyinyi pia watu wa social media kuna maswali mnaniulizanga trick ambayo hamfai kuniuliza hapa.
Tuliona sana
Hiyo sasa unaingilia personal my life.
uliweka online, ilikuwa online.
Don't ask me very stupid question please. I raise my case.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa ufeel kujibu hiyo.
Mimi hiyo bado niko na uchungu, na unajua nilisema unaweza oa bibi uzae mtoto akufe, utakosa kufanya mapenzi, utafanya mapenzi upate mwingine. So bado mimi niko na hasira na Wakenya waniombee, bado wengine wananitisha, mimi
Haya, nani anisikia yako?
Pole sana.
niko sawa.
Pole sana. Sasa sema channel zako ya YouTube wa subscribe, Facebook yako.
Okay, yako inaitwa aje? Msafi TV.
Yangu ni Victor Msafi TV. Anza na yako.
Victor, tuko hapa kwa Victor Msafi TV.
Victor, Lake Victoria.
Ninaomba na tuko hapa pia na Mtembei, tuko hapa sijui na
Africa Flag
Kenya Online TV.
Kenya Online TV. Don't watch video without subscribe.
Mondo umoso wana wa bwana.
Pia tuko na YouTube, tuko pia na YouTube ya Omosh 1 hour.
Omosh 1 hour pia tuko na.
Ingieni pale msubscribe na mshare na mcomment please.
Ai.
Don't watch video without subscribe.
na African Flag News.
Handle zangu za Facebook Nuru Okanga KE, my YouTube Nuru Okanga KE, TikTok Nuru Okanga KE, X Nuru Okanga KE,
African Flag News.
Instagram.
Instagram Nuru Okanga KE,
Telegram.
Asante.
Telegram Nuru Okanga KE. Zote ukiingia hapo utanifollow pale.
Pornography.
Thank you very much.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Omosh.
Haya.
Tambua kama kiongozi ambayo nimesimamia utetezi ama napigania haki za wanadamu katika nchi yetu ya Kenya, ama napigania haki za Wakenya. Na juzi nimekuwa hapa kwa bunge wakati Raila alikuja, tuliona Mheshimiwa Raila Odinga akisema ya kwamba akikosoa mambo ya abduction, akisema ya kwamba hiyo kitu ni mbaya na anataka serikali ikomeshe. Mimi nikakuwa hapa nikasema ya kwamba Raila Odinga, hiyo sio jambo ya kukuja kutuambia kwa social media, angeenda kwa sababu Ruto ni mdozi yake na wanakaanga na Ruto, angeenda aulize Ruto, nasikia kwa social media vijana wanapotea, wanaenda wapi?
Niliona huko Homa Bay alimwambia sasa kwa uso wake.
Unaona? Sasa tena jana Homa Bay alimwambia kwa uso one on one. Hiyo sio jambo ya kusema ya kwamba ati mimi nimetusi Raila. Nimemwambia ya kwamba aende aambie Ruto. Na mimi nashukuru jana baba Raila Odinga aliambia Ruto one on one, kumaanisha anaonanga hizi vitu zetu. Mimi niliambia baba, hilo jambo ya vijana kupotea sio kitu ya kuja kutuambia. Enda pale State House, uliza Ruto vijana wanaenda wapi, kwa sababu Ruto ni bosi wako, anakukambenia AU na vijana wetu wanapotea. Ukituuliza sisi pia sisi tunakosa jibu. Mtu kama ananipigia simu leo, ndio nilikuambia masomo ni kitu ya maana, na kama huna akili ya kusoma uko na use common sense. Hiyo sio matusi, ama hiyo nimetusi Raila? Mimi sijatusi Raila. Sasa sikia, unaona huyo ni Gaucho, huyo ni Gaucho.
Gaucho.
Ready?
Wewe security. Security.
Ready?
Security.
Vita. Gaucho, Nuru. Ngumi kwa ngumi. Na wote hawana nguvu.
Hiyo ni clip ya. Hiyo ni clip ya.
Ile ni Gaucho.
Nuru. Ni nani?
Alitushana.
Gaucho alisema Nuru ametusi Raila. Sasa ndio anajibishana. Sasa Gaucho anamwambia nitakupiga risasi.
Na
Pilipili aliyesuasa wasia nini? Pilipili aliyosuasa ni wasia nini?
Ken.
Wacha nikuje hapo.
Uno bungo mo sare
Mane buo yeno. Wudi ni Nairobi. Bige ibe kitu gino December. Noboti manade. Omari Nas abiro.
Nikuulize, mbona mnatishiana hivyo? Mnatishiana mara risasi, mara utawekwa kwa Subaru. Nini mbaya kati yako na Gaucho?
Unajua mimi niliambia Gaucho mimi sio klasi yake.
Msafi TV.
Kitu ya kwanza mimi niko na akili kushinda Gaucho.
Na uko na bibi
Ukiangalia zile vitu mimi nafanya, Gaucho hawezi fanya. Unaona? So unajua Gaucho yeye wakati tulikutana na yeye alikuwa anataka nikuwe chini yake. Gaucho anatakanga kuwe na yeye, lakini yeye ndiye anakuwa anakupanga.
aliye juu mungojee chini, na aliye chini aliye juu.
Mimi si mtu wa kupangwa na bachelor. Hiyo ni kitu. Mimi ni mtu naitwa baba na ninashughulika na vitu zangu hapa Nairobi.
Bawot. Bachola.
So mimi sijatusi Raila, na kama anaona nimetusi Raila, yeye mwenyewe ajilete Jacaranda. Mambo ya kusema inaonyesha kwamba Gaucho basi yako serikali imempatia idhini ya kuweka bunduki kwa nyumba yake. Ikifika mahali mtu anasema atakuja hiyo Jacaranda akupige risasi, kuna kitu ambaye Gaucho anatafuta.
Swali. Swali.
Na amwezi wewe na Gaucho amwezi kaa chini mtengeneze hizi vitu zenu, mwangalie
Mr. Speaker.
Bro, acha nikwambie,
mlikosania wapi.
huwezi kaa chini na mjinga. Unajua mtu mwerevu na mjinga hawawezi kaa pamoja.
Ken.
Venye Gaucho ana reason na venye mimi na reason ni vitu mbili tofauti.
Ken. Ken.
Mimi niliambia Gaucho afanye vitu zake.
Ken. Ken, swali.
Mimi siendangi Jeevanjee. Juzi tulienda Jeevanjee tukiwa na huyo Moshi. Uliona venye Gaucho alitutusi pale Jeevanjee. Akatuambia venye sisi ni mabegas, venye mimi nilibaiwa tingatinga na pesa ya Oscar Sudi, sijakataa, nilibaiwa tingatinga. Mimi nilisema niko upinzani. Gaucho ananilazimisha ni support Ruto. Hiyo ni ngumu, haiwezekani.
Bas, hiyo basi wewe upendi Raila.
Yeye ana support Ruto kwa sababu Raila ako. Jana Raila mwenyewe alituambia yeye hajaenda handshake. Baba mwenyewe alisema yeye hayuko kwa Ruto, alisema na akasema ya kwamba ODM iko upinzani. Kwa hivyo mimi niko ODM na mimi niko upinzani. Natimiza ile maneno baba aliongea jana kwa Citizen akiwa kwake.
Sawa.
Yeye mwenyewe alisema ODM hayuko kwa serikali.
Au kanya dikacha kama juo bwana. An wuon Prince.
Yeye mwenyewe hayuko kwa serikali. Mimi Gaucho haiwezi ni force ni support Ruto.
Prince. Warube chini kati.
Haiwezekani. Mimi hata niekee bunduki kwa kichwa. Hata venye anasema sijui Subaru itakuja niwekwe kwa boot. Ikuje niweke kwa boot. Kwani wale Reke Masai wamekufa si watu? Wakina Tom Mboya wamekufa si watu?
Unatamani kukufa?
Sisi tutapigania hii nchi mpaka siku ya mwisho. Na mimi nasemanga kama Mluya.
Hata baba Raila alikufa, alipigania akakufa.
Mluya akishazaa ikwisha. Mimi naitwa baba. Nikikufa siwezi dungwa hii mwiba kwa matako. Haiwezekani. Hii ndio atachuna wadunge Gaucho kwa matako. Hii ana mtoto.
Hiyo mimba.
Na weke vumbi.
Na waweke vumbi na wazike.
Kwa nini? Kwa nini wafanye hivi?
Aende na hiyo spirit mbaya.
Misumba
Mimi
analea matako.
my friend, nataka niambie Gaucho, hii mambo ya kuanza kutishiana ati wewe utanipiga risasi, ati utatuma Subaru, kuonyesha ya kwamba serikali inafanya vitu mbaya na Gaucho ana support.
Wacha dem.
Gaucho anasupport vitu zenye serikali inafanya.
Yes.
Mimi sikutusi Raila Odinga, nilimwambia aende aulize Ruto, watu vijana wetu wanaenda wapi. Hiyo sio matusi. Mtu mjinga ndiye anaweza sema hiyo ni matusi. Hiyo sio matusi.
Mr. Speaker.
Leo asubuhi ananipigia simu ananiambia ati watanipiga risasi, sijui atafinya makende yangu, sijui ataniweka kwa Subaru.
Na sasa na wewe nikuulize, sasa unaona abductions zimekuwa mingi sana, auogopi ama wewe unaweza sema nini kuhusu abduction?
Nimekuambia mimi siogopi, hata kama mimi nitaenda leo venye Gaucho amesema, wajue ya kwamba serikali ambayo inafanya vitu mbaya, vijana wale wanapotea, Gaucho hapo ndani anashirikiana na serikali. Kwa nini Gaucho anasema wataniweka kwa Subaru wanipoteze? Hiyo ni kitu ambayo lazima unajua, kama hujasoma unaongea kitu kama hujasoma, lakini baadaye hiyo kitu inaweza kukuletea shida. Huwezi kuja kwa social media uniambie ati mimi Nuru Okanga Subaru itakuja Jacaranda inichukue na nipotee. Aje? Kumaanisha ile vitu anafanya ni mzuri. Sisi tunasikia uchungu.
Umeconsider kureport hiyo statement because hiyo ni threat?
Mimi hata ufanye nini, mimi hata Gaucho afanye nini, siwezi ripoti mtu mjinga, mtu mwenye hana akili, mtu mwenye hana akili, mwenye afikirie. Ushaenda kwa koti na buku, mwenye hajui kuongea. Mimi nasema abduction imezidi na tunataka. Jana Raila Odinga aliambia Ruto one on one, face to face, hii maneno Ruto akomeshe.
Na nikuulize tuseme sasa hii Nuru Okanga ndio president, eh? Ama babako ama ndugu yako ndio president, nuone anawekwa kwa jeneza kwa hii ungenerated image, unaweza feel aje?
My friend, hawa vijana wamesoma mpaka no school ahead na wana kazi. Sasa kazi wameona ni kutengeneza hizo mapicha na Kasongo. Hata Raila jana alisema hizo vitu zilianza kitambo, si mwenyewe alisema. So mimi naambia vijana venye mumesoma, Ruto ile suluhisho atafutie vijana wetu wa Kenya, aweke makamba, atafute wawekezaji wakuja wafungue makambani hapa Kenya, vijana wale wamesoma wapate kazi. Hiyo ndio kusaidia vijana. Kushika vijana na kupoteza na kuua haitasaidia Kenya. Na mimi nataka niambie wa Kenya nikiwa hapa Jacaranda ya kwamba DCI imesema ya kwamba hawajui mambo ya abduction. Polisi imesema haijui mambo ya abduction. Gari yoyote ikionekana inakuja kuchukua mtu, huyo mtu asiende. Wananchi wasimame na huyo kijana, kwa sababu kama serikali inaweza tokea iseme haijui wale watu wanahijack vijana, kuonyesha kuna shida.
Na by the way wamesema je?
Mimi hata saa hii mahali nakaa nimepiga alarm, Subaru kikuja tu hivi hivi, hiyo ni vumbi, hiyo ni sasa ni vita itaonekana pale, nipigwe risasi nibaki hapo ama waende. Mambo ni mawili. Saa hii nimeamua mimi kama Nuru Okanga, wananikutana saa zingine kwa kinyozi, naenda rosafi. Raundi hii hakuna kuenda, mniua hapo hapo na hapo. Na mimi naongea ni kama nimeogopa Mungu kabisa. Mimi naongea nikiwa na uchungu na nikiwa nimeapa ya kwamba ile siku utasikia Okanga ameenda, watakuja zaidi ya Subaru 20. Sitaenda, risasi hapo. Kama mbaya ni mbaya. Watu hawawezi kuwa wanapotea na serikali inakuja, mkubwa wa DCI anakuja kutuambia ati hajui wale watu wanashika vijana ni wakina nani. Hatujaiona vitu kama hizo. Tumeona kwa serikali ya Ruto, tumeona kwa hii serikali, na wazazi wako na uchungu. Unaona juzi jana kule ilikuwa Meru ama wapi? Embu. Vijana walitoka kwa barabara wakiuliza kijana mwenzao, na Monday wamesema maandamano Kenya mzima, kwa sababu hii government haitaki kusikia sauti ya mwananchi, inataka kusikia sauti ya maandamano. Sisi nchi yetu ya Kenya, hata Uhuru alikuwa mzuri, Uhuru alikuwa anasikiza. Alafu Ruto anakuja jana anajibu Raila anasema atutuambie wazazi waambie vijana watumie social media mzuri. Utatumiaje social media mzuri na wewe hauna kazi? Aje? Mimi nataka niambie Ruto aite vitengo zote za usalama, zote za usalama, zote awakalishe chini, awaambie hii kitu mnafanya ni mbaya, Wakenya wamekasirika, na hii kitu ndio kosa Ruto tena anaongeza ambayo itampeleka nyumbani 2027.
Okay, tena out of siasa kuna pia mtu mnakimbizana nayo hapa sana, sijui amekukosea nini. Unaulizia mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel.